Wa kutetea haki za binadamu walikamatwa hapo jana wakati wa maandamano jijini Mombasa. Waandamanaji hao walikuwa wakililia haki kwa mwanablogu Albert Ojwang na kutaka kukamatwa kwa naibu inspekta jenerali wa polisi aliyejiondoa Eliud Lagat. Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Lagat must be arrested. Eliud Lagat must be arrested. Nobody's above the law.
Mapema hii leo katikati mwa jiji la Mombasa katika barabara ya Moi, waandamanaji hawa waliuteka mji wa Mombasa wakipaza sauti ya haki kwa mwalimu Albert Ojwang, wakiwa na mabango na kuimba pembeni. Maafisa wa polisi walishika doria kila kona kuhakikisha usalama. Baada ya muda katika mzunguko wa Fontanella, wanaharakati Francis Auma Muhuri, Walid Sketi Said wa shirika la Haki Afrika, Batuli Swale na Mugambi Gichunge walikamatwa kwa kile maafisa wa polisi walidai ni kuwa hawakuwa na kibali cha kuandamana.
We are here today to besiege you and uphold the constitution that the security apparatus are trying to subvert. We want to go with you to the said venue so that you can see how security officers react, how they brutally encounter us.
Ofisi yetu ya Mombasa itafuatilia hili jambo kuona mbona polisi wamekataa nyinyi msiandamane ili hali ni haki yenu, na kama wame decline it should be in written communication that these are the reasons as to why we are not allowing you to go ahead and do the demonstrations.
Jijini Nairobi, waandamanaji waliitikia mwito wakijitokeza wakiwa na bendera ya taifa. Walifanya maandamano katikati mwa kitovu cha jiji.
Na polisi wasikie. Na polisi wasikie.
Haki kwa mwalimu Albert Ojwang ikitamba pamoja na shinikizo la kukamatwa kwa naibu inspekta jenerali Eliud Lagat.
We are peaceful. We are peaceful.
Mashirika ya kutetea haki mjini Mombasa na Nairobi wameapa kuendelea na maandamano hadi pale kilio chao kitasikizwa. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.